Kikubwa zaidi kuwaita kwenu hapa ama kuwaita watendaji nani vyombo vya habari kwa lengo kubwa ya kuwahabarisha mkutano ulivyokwenda, lakini kuwaandaa sasa Watanzania katika huu mkutano wetu na mkutano wa COP27 unahitajika ufanyike Afrika nchini Misri pale Cairo. Kwa hiyo kabla hatuja maandalizi gani ambayo tulichokifanya mwaka huu kiweze kupimwa mwakani katika mkutano wa 27 utafanyika pale Cairo, nini tunapaswa kukifanya? Ni lazima tupeane mrejesho na kujipanga vizuri. Kujipanga huku, jambo la kwanza katika mambo mbalimbali ambayo taarifa yake sasa itakuwa imekusanywa baadaye. Jambo la kwanza, nikiwa waziri mwenye dhamana na upande wa mazingira, niwatake watendaji wote watakaoainishwa katika taarifa ya safari ya Mheshimiwa Rais yaliyojiri na kupatikana na mambo mbalimbali yanayotakiwa kufanya ufuatiliaji. Kila kiongozi kwa upande wake lazima atimize vizuri wajibu wake. Kuna mambo mengine yatahitaji ufuatiliaji, kuna mambo mengine yatataka maandiko. Jambo hili hatutarajii sasa kwamba sasa mara baada ya mikutano ambayo midogo midogo na ile mikubwa iliyoleta mafanikio makubwa yatapokuja hapa watu sasa wakaacha hizo taarifa wakaweka katika shelf. Hatutarajii jambo hilo. Tunatarajia utendaji na ufuatiliaji wa kila kilichoainishwa katika ajenda ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi. Jambo kubwa lililoonekana, Tanzania inafanya vizuri sana katika swala la masuala la uhifadhi eneo moja, eneo lingine sehemu ya upandaji wa miti. Malengo yetu kama nchi tuliojiwekea ni kwamba kila halmashauri ipande miti 1,500,000. Kwa ujumla kwa mwaka ni maana tunapaswa kupanda miti milioni 276. Hii ndio idadi ya miti inayotakiwa kupandwa kwa wastani wa halmashauri 184. Sasa kwa sababu imekuwa clear kwamba miongoni mwa nchi duniani zinaofanya vizuri katika ajenda ya upandaji wa miti ni Tanzania ikiwa mojawapo. Nizitake halmashauri twende tukatimize commitment yetu ya upandaji wa miti. Na tunafahamu si muda mrefu hapa unaokuja, muda mfupi unaokuja, tutakuwa na kipindi cha mvua za vuli zinaanza, zitazounganisha na mvua za masika. Niwatake viongozi wote katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa twende tukafanye vizuri katika commitment hii ya upandaji wa miti ambayo iko recorded. Lakini si kupanda miti peke yake, isipokupanda ni kuotesha na kuisimamia. Maana ajenda ya kupanda ni moja, ajenda ya kusimamia miti iliyopandwa ni nyingine. Inaonekana kwa muda mrefu kulikuwa na uzoefu wa upandaji wa miti, ukija kuifanyia tathmini miti mingapi imeendelea kubaki, inawezekana ikawa ni michache sana. Kwa hiyo ajenda yetu ni kwamba upandaji wa miti na usimamiaji wa miti iweze kuwa endelevu. Kwa hiyo hili ni mojawapo ambalo lengo lake kubwa ni kupunguza hewa ya ukaa. Na tunafahamu kwamba rekodi inaonyesha kwamba tuna misitu zaidi ya zile hekta milioni 48.1. Sasa na hii tuendelee kuitunza. Manake kama hii tuna rekodi hiyo, lakini kama hatuitunzi ni changamoto nyingine. Na hii iko rekodi katika vikao mbalimbali vya kimataifa. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania katika maeneo hiyo ya upandaji wa miti na uhifadhi. Imeonekana wazi katika mkutano huu tuliofanya, jambo kubwa linalotakiwa lifanyike ni swala zima la upelekaji wa elimu katika jamii. Kuna baadhi wengine, watu wengine hawafahamu hata swala zima mabadiliko ya tabia nchi. Tuendelee kutoa elimu hii. Lakini hata hivyo, nina imani na wenzetu wanaoshughulika na elimu kwa upana wake, basi ikiwezekana tuanze kuendesha hata midahalo midogo midogo kwa wanafunzi wetu wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Mashindano kama ya insha, mijadala mbalimbali itasaidia sana kujenga swala zima la uelewa kwa vijana wetu wadogo ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi. Na huko baadaye ikiwezekana hata syllabus zetu tutaziangalia huko baadaye nini kifanyike, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa. Na kama ninavyofahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi tena hayafichiki tena. Ukienda kule Zanzibar, baadhi ya visiwa kule Kule Pemba hali imekuwa ni mbaya, hata huku hali sehemu zingine imekuwa ni mbaya. Maeneo mbalimbali kiwango cha maji kinaongezeka kupanda. Ukienda ziwa Victoria maji yanapanda, hapa baharini sehemu zingine hali imenanika, ukienda Tanganyika, ukienda huko kote hali ni mbaya. Lakini unaona hizi fluctuations zinavyotokea, maji yanapanda, lakini leo hii unaona kwamba tayari hali ya joto inakuwa kubwa. Lengo lilikuwa ni kwamba kutokana na mkataba, lengo ni kupanda isizidi 1.5 degree centigrade. Sasa manake tukishindwa kucontrol hiyo globally, manake dunia inaenda kuwa katika hali ya hatari sana. Na imeonekana katika mkutano wa mwaka huu, lengo tulilojiwekea 1.5 degree centigrade, inaonekana changamoto yake ni bado uharibifu umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo jambo hili tuna kila sababu la kupeana elimu, na hasa niwaombe sana wenzetu wanaoshirikiana katika upande wa elimu, ikiwezekana sasa hivi anzisheni insha kwa watoto wa shule za msingi na sekondari, swala zima la insha maalum ziwe katika competition ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuendeshe mijadala mbalimbali, mikutano mbalimbali, tubadilishane mawazo katika upande wa mabadiliko ya tabia nchi.